Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana mshambuliaji wa Young Africans huyu si mwingine ni Joseph Guede. Tunafahamika leo ana mechi kubwa na mechi ngumu kabisa kule nchini Misri wanapovaana na timu ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Mshambuliaji wa Young Africans Joseph Guede ameweza kuizungumzia hiyo mechi, lakini yote ya yote ameweza kuahidi kufanya kitu kikubwa zaidi endapo mwalimu akimpa nafasi. Joseph Guede amesema kwamba mwalimu akiweza kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza kwenye mchezo huo, atahakikisha dakika zozote ambazo atakazocheza uwanjani lazima aweze kuipatia bao timu yake ya Young Africans ili kuipatisha heshima zaidi ya pale ambapo heshima aliyoipatisha kwenye goli lake alilofunga dhidi ya CR Belouizdad, goli lake la nne lililoweza kuivusha Young Africans kwenda katika hatua ya robo fainali, na leo ameahidi kufunga tena kwenye mchezo huo dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Hayo maneno ya Joseph Guede yamekuja baada ya kuulizwa huu mchezo, kama wewe Joseph Guede umecheza ligi ya nchini Misri na leo umerudi Misri tena, lakini ukiitumikia kikosi cha Young Africans, unauzungumziaje huu mchezo na unauonaje? Amesema kwamba yeye sio mara ya kwanza kucheza na Al Ahly, hii ni mara nyingi sana ashawahi kucheza kwenye ligi ya pale nchini Misri. Kwa hiyo hii ni mara nyingine tena anaweza kucheza na Al Ahly, na anaamini kwamba nafasi atakayoipata kwenye huo mchezo hatoifanyia makosa na kuweza kuiandikia timu yake bao la kuongoza. Na amesema kwamba kutokana na ushirikiano mzuri ambao anaupata na wachezaji wenzie wa kikosi cha Young Africans, anaamini kuna kitu leo wapenda soka na Watanzania na wanachama na wapenzi wa timu ya Young Africans wataweza kuenjoy na kufurahia mpira mzuri, watafurahia na matokeo mazuri. Bila shaka Mwenyezi Mungu atawajalia, atawapa uwezo, atawapa nguvu ili waweze kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Bwana, hayo ndio maneno ambaye ameweza kuyatoa mshambuliaji wa Young Africans ambao aliongezwa kwenye dirisha hili dogo. Huyu si mwingine ni Joseph Guede. Huyu ni steka ambaye ameweza kuivusha Young Africans kwenye hatua ya makundi kuingia hatua ya robo fainali. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante kunisikiliza na niwatakie siku njema.